Ya pili sasa.
Mwenye sio mwanasanaa asichungulii.
Kisha abela ashibeke wewe.
Mwenye sio mwanasanaa asichungulii.
Mr. Gave rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu sana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa, naitwa Topaz DR Mr. Kabrandi Kalogwe hapa Sadi TV. Subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Siku ya leo nataka nipige mastori na Fiston Achumbo. Tupo msibani kwa Mr. Gave ambapo ni JN hapa wamekuwa wanaingiza sound kwa sababu ya kumwenzi Mr. Gave. Nataka nizungumze naye mawili matatu hapa Sadi TV. Subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Nyuma kamera sema nyingine ni director Niga Money. Tuondoke duniani chao. Sasa hizi mzee wangu.
Salama salama.
Unaendeleaje?
Wazimu?
Siku ya leo umeshindaje kwako?
Tunashukuru Yesu kwa salama.
Yeah. Kila kitu ni kumshukuru Yesu Kristo.
Ndio.
Ukimya umekuwa mwingi blaza, shida ni nini?
Ya ukimya wa nini?
Ukimya wa kazi.
Ukimya wa kazi, mimi natoa kazi nyingi sana. Hauoni tu.
Amna.
Ya ilinisumbua sana meso tomotomo. Nafikiri ilinisumbua sana. Nafikiri nimetoa nyimbo hapa video ya Lwenge wiki hizi mbili zimepita hapa.
Yeah. Nimeiona hiyo. Ilikuwa ni kazi nzuri sana.
Ndio.
Umekuwa mtu ambaye huonekani sana maeneo ya hapa nyumbani. Shida ni nini sana haswa?
Mimi niko hapa sana.
Hauonekani, yani mitaa yetu si hatukuone, yani upatikani, watu washamisi Fiston Achumbo.
Ni mitaa yako hiyo, mimi sionekani. Ni mitaa yako. Watu wengi wananiona na naonekana sana.
Yeah.
Ndio.
Tuzungumzie hili. Tumekuona msibani ambaye ni msanii wa gospel na huyu hapa ambaye amefariki ni msanii wa bongo. Mtu wa Uvira. Kwa sasa watu wanashindwa kuelewa inakuwaje Mr. Gave na Fiston Achumbo wana ukaribu gani ama wana uhusiano gani mpaka Fiston Achumbo aje kuonekana kwenye msiba wa Mr. Gave.
Ni kwanza unajua tuko na sanaa, tuko wasanii lakini tuko Wabembe, tunaongea lugha moja. Kwa Mr. Gave rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu sana.
Okay. Kwa muunganiko hapo ni kwa sababu sisi ni Wabembe ama vipi?
Ya muunganiko tulikutana juzi na Wabembe na tunaimba lugha moja.
Ila kabla ya kifo labda mliwahi kuwasiliana naye, mliwahi kuongea naye?
Nilikuwa naongea naye sana. Hata ulikiona posti zangu, ukifuatilia posti zangu tu utanikuta niko na mapicha naye sana. Hata kikao ya wasanii wa Uvira nilikuwepo pale. Mimi kama mwana gospel.
Okay. Taarifa ya Mr. Gave labda kufariki ilikukuta ulikuwa wapi?
Ilinikuta niko nyumbani, rafiki yangu Israel Kianga ndio alinipigia simu. Wanafungua kwanza data. Ndio nilivyofungua data nikaamka, nikafungua data. Nikakuta mapost. Ilibidi nimpigie Sadi Baba. Sadi Baba akaniambia, akahakikisha kwamba Mr. Gave amefariki. Kwa hiyo nilipatwa na huzuni sana. Yeah.
Okay. Badala ya kupata taarifa uliamua kitu gani?
Ilinibidi nisubirie ifike asubuhi juu ilikuwa saa 6. Yo, ilitakiwa tuende lakini mambo yalibanana sana hapa kwetu Yesu, unajua mambo ya masuala ya sense. Ila akili ilitokea tuende kule tuende kumzika ndugu yetu.
Kwa tuseme ratiba ilikuwa ishapangwa ya labda ya wasanii kwenda kumzika Mr. Gave.
Tulikuwa tushaongea nao lakini.
Lakini kitu ambacho kilizuia ni sensa ama?
Ni sensa.
Ni sensa.
Ya juu wasanii wengi wako huko zone ya kwanza na zone ya pili na zone ya tatu. Ndio kuko wasanii wengi sana.
Okay. Poleni kwanza kwa msiba.
Tushapoa.
Asante sana. Bana kaka mkubwa, nimekuona upo studio na wasanii wa tuseme wa Bongo Nyaru ambao ni wasanii ambao wanashughulika kwenye upande upande wa gospel. Unamwona Kifalme Maburu ambaye so wasanii wa gospel, lakini tumeona wasanii wa gospel wawili ambao wametokea kwenye shughuli kama na hii. Swala kama hili kwanza limekufikiaje wewe msanii wa gospel umeitwa peke yako kuja kuingiza sound afu wamekupa ukubwa fulani?
Mimi najua, so najua sisi ni wasanii hapa. Sisi wote ni wasanii na kila mtu ana akili yake. Kwa hiyo kutuita sisi, kutushirikisha sisi wasanii wa gospel na mimi nikaita wenzangu, inakuwa ni wanaona umuhimu wetu hawa wasanii wa secular. Hawa ni ndugu zetu sana, kwa hatuwezi tukajitenga nao.
Tukajitenga nao. Lakini tunasikia mojawapo wa wasanii ambao labda wewe una urafiki nao Ni kama kaka mkubwa wa Nyago, huwa una urafiki naye sana. Kwa hiyo kama sababu ya urafiki ndio maana umeitwa wewe, lakini hatujaona wasanii wengine wa gospel.
Mimi nafikiri wasanii wa gospel wengine niliwapigia pigia simu watafika hapa, kama wakufika itakuwa wamebanwa. Lakini Nyago ni rafiki yangu sana toka utoto. Toka hata tuko kule mashuleni maamitie, tuko marafiki kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu. Bana, Fiston Achumbo alivyoingia kwanza kwenye tamasha hapo la kuandaa sound, ilionekana ushike kitukio. Ulionekana ushike kitukio. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini labda Fiston Achumbo apewe kitukio wengine wasipewe kitukio.
Nyago aliniita akaniambia nifanye kitikio. Amezi kuelewa, ikabidi tu nifanye, ikabidi tu tufanye. Yeah.
Ikabidi tufanye. Una kipi cha kuongea kuhusiana na familia ya Mr. Gave?
Yeah, mimi nawapa pole na Mungu amfariji wao kila siku.
Awe mfariji wao kila siku. Au sio? Nasikia siku ya kumwaga msiba mtafanya tuseme sherehe. Tuseme sherehe kwa sababu ya kumuenzi ndugu yenu na kwa sababu ya kushuti video ya nyimbo yenu. Sasa sijui kama utatokea ama vipi.
Ya, nitakuwepo.
Utakuwepo.
Nitakuwepo sana.
Utakuwepo.
Nitakuwepo sana tena sana.
Utakuwepo sana tena sana. Au sio? Sina mengi ya kuzungumza na wewe. Neno moja kwa mashabiki wa Sadi TV.
Nawapenda sana.
Asante sana.
Amen.
Asante sana. Bana, nilizungumza kama dakika chache na mtumishi hapa ambaye ni Fiston Achumbo. Ametoa pole kwa familia nzima. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Mimi naitwa Topaz DR, Mr. Kabrani Kadogo. Tuone duniani chao.
Sadi TV, in God we trust.